Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tuko katika daur ya kukumbushana katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu Muhammad katika hadithi moja ambayo tutaitoa kwa siku ya leo, na hadithi hiyo ni mwongozo mkubwa sana kwa Muislamu ikiwa ataisikiliza makini na aitaamali na aweze kuifanyia kazi, basi insha Allahu taala tutaraji kuwa Muislamu itakuwa ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika maneno yake matukufu, ma min yaumin illa wa fajruhu yunadi, siku yoyote ambayo itaingia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuatuambia isipokuwa siku hile ile alfajiri yake humnadia mwanadamu kama kumlingania na kumtaka mwanadamu huyu aipatilize ile siku ili afanye matendo mazuri yatakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min yaumin illa wa fajruhu yunad, ile siku inapoingia alfajiri yake humnadia mwanadamu ikimwambia maneno haya, yabna adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, kiumbe kigeni. Yani ile siku iliyoingia yamwambia mwanadamu kwamba siku ya leo ni siku mpya, ni siku ambayo wewe watakaniwa uipatilize kuanzia asubuhi yake mpaka jioni yake. Ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni siku mpya. Wa ala amaluka shahid, na juu ya matendo yako yale utakayoyafanya yote mimi nitakuwa ni shahid mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ndio nitakwenda kukutolea ushahidi. Matendo yako sampuli mbili, kuna matendo mazuri na kuna matendo mabaya. Ikiwa Muislamu siku ile itakapoingia utakuwa wewe ni mwenye kufanya matendo mabaya, ujue hiyo siku haipiti patupu, ila itakwenda kutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu siku fulani, katika ile siku itakwenda kutolea ushahidi kwamba huyu alikuja alifanya kitu kadhaa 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 ambacho umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile siku itakwenda kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa matendo kwa siku ile, ikiwa ulifanya matendo mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile siku itakwenda kujifakhiri na kukutolea ushahidi mbele ya Mola wako kwamba huyu alisimamisha swala, alikuwa akizungumza maneno mazuri, alikuwa akitembea sehemu nzuri, yote alikuwa akiyafanya kwa siku ile yalikuwa ni mazuri. Siku yaenda kukutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ikiingia ile alfajiri yake akwambia wa ala amaluka shahid, na juu ya matendo yako yote utakayoyafanya mimi ni shahidi. Basi siku ya kwambia fanya bidii katika kufanya amal, fa inni la audu ila yaumi alqiyama, kwa sababu mimi nitakapokuja nikitoka hautonipata tena. Ila yaumi alqiyama, sitorejea mpaka siku ya Kiyama.
Siku ambayo hata nikirejea sitokusaidia lolote zaidi ya kukutolea ushahidi kwa yale matendo ambayo uliyafanya katika siku ile. Ndugu yangu Muislamu, fikiria katika masiku yaliyopita, miezi iliyopita, miaka iliyopita. Je, mpaka umri huo uliofikiria ni siku ngapi zimepita? Wakumbuka ni amali gani ulizozifanya za kheri ambazo zitakuwa zikikufurahisha, na hizo siku zikienda zikikutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitakutolea ushahidi mzuri wa kukufurahisha wewe na kukusababishia uipate radhi na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria vizuri. Mara nyingi mwanadamu anapoingiliwa na siku na akijiona ameamka salama salmini, ana nguvu zake, wengi wao kwa sababu ya nguvu zile ameamka yuko vizuri na mfuko wake ni mzuri na afya yake ni nzuri, hakuna kikubwa anachokifikiria zaidi ya starehe na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujui kwamba hiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukaingia kwenye siku hiyo hali ya kuwa wewe una nguvu zako vizuri, hiyo siku itakwenda kukutolea ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni Muislamu ajitahidi kila siku inapoingia ajipinde katika kufanya amali nzuri, amali za kheri, amali za kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ile siku itakapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu ikutolee ushahidi ambao utakuwa ni mzuri. Insha Allahu Ta'ala. Kwa hiki kilima kichache tulichokizungumza, basi twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie katika kheri na atujalie siku zetu zinazoingia ziingie zikitupata katika mambo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.